الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، tunaendelea na darasa yetu ya adhkaru sabahi wal masaa, dhikri za adhkari za asubuhi na jioni, kwa mujibu wa mpangilio ulio katika kitabu Hisnul Muslim. Na leo tutaisoma dhikri ya 8 insha Allah, ambaye anasema: Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa anta, Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri wa a'udhu bika min adhabil qabri, la ilaha illa anta, thalatha marrat. Ataisema dhikri hii mtu mara tatu kama ilivyokuja katika hadithi ambayo ameifanya tahsini Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala katika Al-Adab al-Mufrad, pia Sheikh bin Baz rahimahullahu ta'ala katika fanya tahsini sanadi yake katika Tuhfatul Akhyar. Hadithi ya Abdurrahman bin Abi Bakra ambaye alimwambia baba yake Nufay ibn al-Harith, waqiya Nufay ibn, imetaja majina mbalimbali, Nufay ibn Harith na wengine ametaja vile vile, ni maula wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abdurrahman ibn Abi Bakra, huyu Abi Bakra anaitwa Nufay ibn al-Harith ambaye ni kwa maula wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayib, kwa katika masahaba bora. Alimuuliza kwamba ya abati inni asma'uka tad'u kulla ghadatin Allahumma afina, akahitaji dhikri kwa nakusikia unasoma kila asubuhi unasoma hivyo Allahumma afini fi badani. Akamwambia, faqala inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yad'u bihinna, mimi nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anaomba kwa adhkari hizo, nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa ana uhibbu an astanna bi sunnati, basi mimi ninapenda kuiga mwenendo wake. Allahumma, ewe Allah, afini fi badani, nipe afya mimi katika mwili wangu, ay sallimni min al-amradi, nisalimishe na maradhi. Ij'al badani muafan min al-amradi, jalia mwili wangu ni wenye kuwa na afya kutokana na maradhi. Kwa maana afini, usalimishe mwili wangu na maradhi. Fi badani, nisalimishe katika mwili wangu, nisalimishe na maradhi. Afini fi badani, katika mwili wangu, maana nisalimishe na maradhi, nipe afya katika mwili wangu, kwa maana nisalimishe na maradhi, maana yake. Tumeelewana? Kwa sababu mwili ukiwa mzima ni sababu ya kuelekea katika mambo mbalimbali ya taa. Anaweza mtu kufanya jambo hili ili aweze kuswali, anaweza kuondoka kwenda msikitini kwa sababu mwili wake uko salama. Lakini ukiwa na maradhi, bila shaka hatakuwa na taharukati nyingi mtu, ibada mbalimbali zikampita, ili za Allah amsalimishe na maradhi aweze kutekeleza na kutekeleza vizuri ibada zake. Allahumma afini fi sam'i, ewe Allah afini fi sam'i, pia kama nisalimishe na maradhi, nipe afya katika usikivu wangu, masikio kuwa mazima. Na miongoni mwa kupewa afya masikio pia wanasema kwamba Allah kuyasalimisha na kutosikia mambo ya upuuzi pia ni kuyapa afya, kusikiza mambo mema, mambo ya muziki na mengine katika mambo ya munkarati, lakini ikawa masikio yako yanasikia mambo mema, mambo mazuri, mpaka mtu afikie kwenye mahaba yale ya kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, inakuwa masikio yake yanasikiliza mambo ambayo Allah anayapenda. Kwa hiyo ayape nguvu Yawe yanasikia vizuri sawa sawa, si masikio magonjwa, lakini pia yaweze kusikiliza maneno mazuri. Ndio nipe afya katika usikivu wangu, maana nisalimishe, usalimishe usikivu wangu na kusikiliza mambo ya upuuzi. Allahumma afini fi basari, ewe Allah nipe afya mimi katika uoni wangu, macho. Umeelewana? Wadhālika biidamati an-nadhari fi ayatika al-kawniyya ad-dala ala tauhidik wa ayatika ash-shar'iyya ad-dala ala sidqi rusulik. Kwa hiyo na hilo ni kwa kuhudumisha kuwa unaona kuona vizuri, kuziona aya za Allah, ishara mbalimbali za kaunia, viumbe vyake Allah Taala, na pia kuonea ayati za Allah shar'iyya, kusoma Qur'ani, ahadithi ambazo zimethibiti katika kufahamu dini, macho yanaona. Tumeelewana? Haya, amehusisha katika hadithi kutaja viungo viwili pamoja, ashataja kiwiliwili, Allahumma afini fi badani, afuataja masikio na macho pamoja, yote hapo katika huo mwili ilitosha, lakini kwa sababu viungo hivi viwili ndo yani mapitio makubwa ya kitu kuelekea kwenye moyo, kama wanavyosema, ikipata sikio likasikia ndo rahisi kupeleka wapi? Kwenye moyo. Na macho kikiona kitu ni rahisi kupeleka wapi? Kwenye moyo. Na sisi tunajua kwamba moyo ukifisidika kumefisidika kila kitu, na ukitengenea kimetengenea kila kitu. Kwa hiyo unaomba Allah baada ya kutaja kiwiliwili ukavitaja tena viwili hivi kwa kuvihusisha peke yake, kwa sababu ni mlango mkubwa wa kupeleka habari kwenye moyo. Kwa hiyo usije moyo wangu ukaharibika kupitia viwili hivi, kwa sababu hivi ndio kiunganishi kikubwa cha kupeleka habari kwenye moyo. Lakini ikiwa sasa masikio yangu yanasikiza maneno mazuri, mambo mazuri, na macho yangu yanaangalia mambo mazuri, kuna asilimia kubwa ya moyo wako kubakia nini? Uko salama. Moyo umebakia kuwa salama. Umeelewana? Kwa hiyo katika faida tunayoipata, sababu imekuja la ilaha illa anta, hakuna mwenye kuabudiwa kwa haki ila wewe. Faida kwamba maswahaba walikuwa na hirsi ya kufuata sunna, kwa sababu sahaba anamwambia kwamba mimi nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo nataka kuiga nini? Mwenendo wake. Walikuwa wanapolisikia jambo watu wanakuwa na hirsi katika kuiga. Lakini pia ni kuhimizwa watu kudumu juu ya afya katika mambo yote, kwa sababu kuwa na afya katika kiwiliwili, mwili mzima, kuna kheri nyingi kwa mtu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi alitaja Imam Tirmidhi rahimahullahu ta'ala na ameisahisha Sheikh Al-Albani rahimahullah, asasalullah al-afwa wal afia, muombeni Allah al-afwa, msamaha, wal afia, na afya. Fa inna ahadan lam yu'ta ba'da al-yaqini khayran min al-afia, hakika mmoja wenu hajapewa baada ya yaqini kheri yoyote ile kuliko afya. Afya ni kheri kubwa kabisa. Kwa hiyo dhikri hii inatufundisha katika hilo. Lakini pia kutumia masikio na macho na viungo vingine katika mambo ya kheri. Umeelewana? Kutazama mambo ya kheri, mtu asije akajuta. Na pia masikio kusikiliza mambo ya kheri, asije mtu akaja kujutia, kwa sababu ni neema Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. Thumma la tusalunna yawma idhin 'anil na'im. Halafu dhikri hii inaendelea, Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal-faqri. Ya Allah, hakika mimi a'udhu bika, ninajikinga kwako, min al-kufri, kutokana na ukafiri, wal-faqri, na ufakiri. Ufakiri, ukafiri ambayo ni dhalala ya mwisho kabisa, na ufakiri ni umaskini, mtu kutokuwa na kitu, mnyonge. Kupata mtu chenye kutosheleza haja zako, si kwamba mtu mroho utakuwa tajiri, lakini kule kupata chenye kutosheleza shughuli zako, utapata kile kinachokutosheleza, utanusurika na maneno ya watu na kusema vibaya, ikiwa mtu unapata chenye kuziba zile haja zako. Wa a'udhu bika min adhabi alqabri, na ninajikinga kwako kutokana na adhabu ya kaburi. Naomba hifadha kwako kutokana na adhabu ya kaburi. La ilaha illa ant, Hakuna mwenye kuabudiwa kwa haki ila wewe. Kwa hiyo kuna kuthibitisha adhabu ya kaburi, lakini pia kuna kutakiwa kujikinga watu na adhabu ya kaburi asubuhi na jioni. Katika adhkar mtu ajikinga na adhabu ya kaburi asubuhi na jioni. Lakini haya tunayazungumza, mtu azisome adhkari kwa mazingatio, sio kwa kutupa tupa tu, moyo hauko hadhiri wala hauhudhurishi kile unachokisema. Utulivu na kuleta kwa kutia katika moyo na kuzingatia ndio kuna kupelekea katika manufaa. Naelewana? Dhikri ya tisa katika hadithi hapo wameisahihisha sanadi yake. Hii dhikri hii wengine wameidhoofisha kama Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala amedhoofisha, kama ifanya mauqufu. Hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Kwa hadithi ya Abu Darda radhiyallahu anhu, umeelewana? Man qala idha asbaha wa idha amsa hasbi Allahu, mpaka mwisho akasema hivi 7 marati, mara saba, kafahu Allahu, anamtosheleza yeye Allah ma ahammahu, na yale ambayo yana ahamahu, yani jambo ambalo linakukirikita wewe, sadiqan kana biha au kadhiba, jambo ambalo linakutia humumi unalitaka katika mambo ya dunia au mambo ya akhira, Allah atakutosheleza nalo jambo hilo. Hasbi Allahu, kwa hiyo Allahu yakfini, ananitosha yangu mimi Allah, ananitosha mimi Allah, ai Allahu yakfini, na yote ambayo sawa yana unayahitajia na yanakushughulisha wewe unayataka katika mambo ya dunia na akhira, Allah anakutosha. Hasbi Allahu, tosha yangu mimi ni Allah, la ilaha illa hu, hakuna muabudu wa haki ila yeye peke yake. Alaihi tawakkaltu, juu yake tu nimetegemea, yani atamadtu alaihi wa fawwadtu jamia umuri, na nimeegemeza mambo yangu yote kwake. Alaihi tawakkaltu, juu yake tu nimetegemea. Wa huwa rabbul arshil azimi, naye ni Mola wa arshi tukufu. Al-azimi maana yake itakuwa sifa ya arshi. Al-azimu sio ya rabbu, rabbul arshil azimi, Mola wa arshi tukufu. Allahu kafini, ananitosha na kila hamu. Allahu kafiya fi jamii ma.